Mpenzi mtazamaji, kwenye sehemu yetu asubuhi ya leo, kama unavyoona bado tuko ange na tuko tayari kuanza rasmi mjadala wetu wa siku ya leo, na kama unavyojua kila siku ya Jumatatu lazima tuweze kutenga muda na kujadili masuala ya kisiasa, masuala ya mengi yanayofungamana na mambo ambayo yanahusiana kabisa na siasa, maendeleo na uongozi katika maeneo yetu bunge pamoja na maeneo ya wadi ambayo tuko nayo, hususan maeneo ya mashinani. Na kama unavyomuona mgeni wangu yuko naye, niko naye ndani ya studio, si mwingine bali ni Bwana John Mukaira, kama sijakosea kuitamka, lakini nafikiri nimeweza kuipata hapo vizuri kabisa, mmoja wa wagombea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 hususan katika kiti kile cha wawakilishi wadi kwenye wadi ya Mikindani kule. Tutaweza kujadili mengi kuhusiana na Mikindani zaidi. Karibu sana Bwana John kwenye sehemu yetu ya pili.
Asante sana, asante sana Mr. Sandrak.
Pengine kwa faida ya ule mtazamaji, John ni nani na anatokea wapi na ilikuwaje kuwaje mpaka akaja kuwa mwanasiasa yani?
Asante sana Mr. Sandrak. Mimi naitwa John Mukaira, nimetokea sehemu za Meru.
Murume.
Yes, lakini nikakuja.
Murume inamaanisha nini kwanza?
Murume ni jina common kwa mtu yote ametoka katika hiyo jamii.
Right.
Yes.
Safi kabisa.
So asante sana.
Nimewahi tembea huko siku moja.
Na nikakuja Mombasa, babangu alikuwa anaishi hapa 2001. Nilipomaliza high school nikakuja Mombasa, na nilipokuja Mombasa ndio nilianza siasa polepole.
Kwa hivyo ulivyofika tu tayari ukaanza siasa ama ni?
Nilianza siasa wakati huo, lakini nikiwa skuli pia nilikuwa mwanasiasa.
Right.
Yes, mimi nimezaliwa kama mwanasiasa tuseme,
Kwa hivyo hiyo usiasa iko ndani yako.
iko ndani yangu.
Right.
Nilipokuja hapo Mombasa 2007, before 2007 wakati wa ndizi na chungwa, ile katiba iliyoanguka, nikaingia ndani ya siasa ya hiyo ndizi na chungwa, and we managed kupiga kampeni mzuri, na nikaona kweli nina kipawa ya kupiga siasa, ndio nikaamua nikaendelea 2007, nikasapoti jamaa moja hapa alikuwa anaitwa Philip Ndolo.
Naam. Right. Namfahamu.
Philip Ndolo alikuwa ni best yangu, nikamsupport, tukashinda kiti 2007. Mambo ikaenda segemnenge vile kulienda, Ndolo akaanguka.
Naam.
2013 nikamuunga mkono tena hapa Changamwe. Wakati huo hii yote Jomvu na hapa Changamwe ilikuwa Changamwe.
Changamwe, right, naipata vizuri.
So nikaunga Ndolo mkono 2013. Ndolo mambo ikaenda vile kulienda na tukaanguka.
Okay.
Lakini kuanguka kwetu, unajua mwanasiasa huanga aanguki, ni kuwa tulifanyiwa maneno hatukuelewa, lakini mambo ikaenda vile vile.
Kila mtu husemanga tu hivyo, mnafanyiwa maneno muelewi.
Yes, of course, hiyo uwanga iko.
Aha.
Kutoka 2013 nikakaa chini, nikaona nimepigia watu kampeni sana.
Right.
Nikaamua sasa wacha nipige yangu. Nikipigia mtu napiga yangu. Ndio nikaamua kusimama 2017 Mikindani Ward.
Okay.
And I make it.
Before even we get to Mikindani Ward and what happened in 2017, kwa nini Mikindani?
Yes.
Kwa nini ulichagua Mikindani?
Kitu ya kwanza, Mikindani ni mahali naishi,
Right.
ni mahali ambapo nilikuwa nimeregister kura yangu, na ni mahali ambapo kuna ka property kangu, nina kanyumba kangu kule Kibarani. Nikaona ni muhimu kusimama mahali ambapo niko na kakitu kangu naangalia.
Right.
Hiyo ndio ilinisukuma kuweza kusimama Mikindani Ward. I have been there for about 16 years.
Right.
So ndio nikaamua acha nisimame Mikindani.
In the 16 years ambao umekuwa pale Mikindani, Bwana John, uliona nini haswa kwa wananchi ambao they lack, ambao ikakupatia wewe pengine ukasema nikiingia hapa I'll try and do something?
Yeah. Kitu ya kwanza, Bwana Shadrack, Mikindani ni kubwa.
Okay.
Kutoka Kibarani kwa Punda, Bangladesh, Sports, Bahati, Mikindani, Awinouru, kwa Ng'ombe, Sameta na kule Ganaola. Hiyo yote ni Mikindani.
Right.
Na ukiangalia idadi kubwa ya watu wanaishi hii sehemu ambayo kuna slums. Na kusema ule ukweli, hiyo serikali zimepita, wananchi kutoka Bangala kuja mpaka Kibarani walikuwa wapati usaidizi kwa vyovyote, aidha kwa basari, aidha kwa maji, hospitali hakuna, barabara miundo msingi hakuna, hakuna skuli, yani hakuna kitu
Naam. Completely.
completely. Even now hakuna kitu, hata sahii hakuna kitu.
What do you mean even now? Right.
Katiba yetu inasema mahali popote ambao kumekuwa na location na kuna population ya watu zaidi ya 200,000, hapo kunatakana kuwe na primary school na health center,
Bila shaka.
sawa sawa.
Naam.
Lakini ukiangalia sehemu hii kutoka Kibarani mpaka Bangala Mkupe, hakuna hospitali ya serikali hapo, hakuna skuli,
St. Mary's iko pale.
ile ni private.
Okay.
Yes, ile ni private, ile ni ya missionary, ile ni ya kanisa ya Catholic. We are talking about the government
A public institution.
entity.
Right.
Hakuna. Angalia barabara zote zilizoko hapo, hakuna barabara inakanyagika kukinyesha. Angalia maji, na maji ndio kiungo muhimu katika uhai wa mwanadamu.
Bila shaka.
Hakuna. Wanaletewa maji na Mombasa Cement, ama wanakunywa maji ya visima ya chumvi. Tunaelewana? Na hao watu ndio wenye tangi la maji, besini kubwa ambayo ina supply maji Mombasa iko sehemu hiyo hapa Sportsman. Tunaelewana?
Naam.
Nikaona sasa hii maneno si mzuri, sababu watoto wamekuwa wakikufa na korona, na kolera sababu ya kutumia maji machafu, kuwa hakuna miundo msingi, skuli hakuna, mpaka utoe watu kule uwalete Changamwe hapa ama wapelekee Mikindani ndio waweze kupata skuli ya serikali, ndio waweze kupata hospitali ya serikali.
Right. Right.
Mimi hiyo ndio ilinifanya niweze kuamua nitasimama ndio niweze kutengeneza hiyo vitu ambao vimekosekana katika hii location ya Bilikani.
Bila shaka. Ukasimama sasa 2017 kutumia chama gani?
Nikasimama kabisa, tena tulionana mundu kwa mundu na wao, nikatumia Jubilee. Lakini wakati huo ODM ilikuwa very powerful hapa.
Right.
Na ikawa na watu ambao unajua katika siasa, siasa si kanisani ati wewe umeokoka uje kwa siasa. Kukawa na watu katika ODM na ODM ikawa powerful sana hapa. Sasa katika ile mawimbi ya ODM na Jubilee, ikawa ODM imetuzidi sisi watu ambao walikuwa wa Jubilee. Lakini pia nao waliona kweli tumejaribu,
Right.
sababu nilimake kupata kura 4,000 na kitu,
Okay.
tunaelewana, na tulisukumana. Na unajua mimi nilikuwa nauzia watu wangu sera, na hata sasa hivi mimi nauzia watu sera, sio pesa ama chama, nawauzia sera. Nawaambia we have allocated a plot in Kibarani, mahali ambapo tutajenga hospitali.
Right.
Tumeallocate plot Kibarani pande ile mahali ambapo kunajengwa the full primary school. Barabara zile ambazo ziko ziwekwe kabro, sababu hiyo ndio shida kubwa iliyoko ndani hapa area hii.
Okay.
Unaelewa? Tuseme mama unataka kupeleka mama kujifungua, ndio utoke naye Kibarani ama utoke naye kule Awino Uhuru mulete hospitali Mikindani, inabidi kwanza unatumia wheelbarrow ndio uweze kumtoa kule maporomokoni umpandishe juu.
Bila shaka.
Unaelewana? Na hizo barabara zimekatwa.
Na
Kwa nini hizo barabara zisiwekwe kabro ndio kuwe na access na uharaka wa kushughulikia watu wa Kenya ambao wanaishi katika hizo slums?
swali zuri hilo.
So mimi maji, hospitali, primary school, hiyo ni vitu ambavyo viko katika mpangilio wangu nitakapokuwa MCA 2022.
Bila shaka.
And we have already allocated the plots to do all those things. So mimi Watu wa Mikindani, unajua Mikindani pale CBD iko na watu kidogo.
Kwa hivyo kuna Mikindani CBD tena?
Pale town. Kuna town na kuna slums.
Okay.
Ukitaja Kibarani hiyo ni slums. Kija Bahati hapa Sportsman kwa Punda, Bangladesh, Darajani ni watu wanaishi chini ya $1 ndugu yangu.
Hizo ni slums zote.
Ukienda Awino Uhuru, kwa Ng'ombe, Sameta na Ganaola, hao ni watu wanaishi chini ya $1. Unaelewa?
Right.
Hao watu ndio nataka kuinua pia nao wafike kiwango ya wale wengine.
Mbona unasema zinafanana na za Hustler, unataka kuinua watu wa chini kwenda juu?
Nitawainua sababu kama ni basari, basari wanga inapeanwa pale CBD. Watu wa slums hawapati basari.
Right.
Na ndio upate basari mpaka
Ni maneno tu Bwana John ama uko nao?
nakwambia ukweli, fanya uchunguzi wako. Ukiangalia basari vile uwanga zinapeanwa hapa Kibarani, watu wanakuja wanapewa wawili ama watatu,
Right. Okay.
sawa, na ni wale watu ambao wanajuana na wakubwa, tunaelewana?
Now.
Sasa mimi nataka kuiweka kila mtu awe na access ya kupata basari.
Right.
Na mimi sitasumia ile system ambayo inatumika sahii ati mpaka iende kwa mzee wa mtaa sijui ifanye nini. Nitatumia njia yangu. Kitu ya kwanza, mahali kuna msikiti watu wako hapo. Mahali kuna kanisa watu wako hapo.
Right.
Ukipatia kila kanisa basari tano tano na wawekie oda ya kwamba wale watu wa area hiyo ambao kanisa iko wapate basari, obvious mtu wa chini atakuwa amepata basari. Na ile ingine mimi napeana kama MCA, tutaweza kugawa hiyo basari kwa haki na kila mtu atoseke.
Bila shaka.
Tunaelewana? So mimi ningeliomba, because I have that in my mind and I know naweza fanya hiyo kazi, watu wa Mikindani waweze kuniangalia.
Bila shaka. Bila shaka tutakuwa tuna find out kama wataweza kukuangalia, lakini sasa tukikuja kwa sasa, manake mheshimiwa mwenyewe yupo. Na wengi ambao tumeweza kuwaonyana nao wanasema kwamba kwa kiwango kikubwa ameweza kujaribu. Sasa from your own side, wewe kama yule mmoja ambaye mliweza kumenyana kwenye kinyang'anyiro kile cha 2017, unahisi kwamba utaweza mpatia asilimia ngapi kwa kazi ambayo ameifanya?
Ndugu yangu Thoya amefanya kazi, sikatai, amefanya kazi na amefanya kazi kadiri ya uwezo wake,
Naam.
unaelewa? Lakini unajua ndugu yangu, sote tukiwa wapisi, wewe umepika na mimi nimepika, ipewe watu pale, kuna tofauti,
Bila shaka.
kuna tofauti. Yeye sijakataa amefanya kazi, lakini mimi nina uhakika nitaifanya zaidi ya yeye.
Uko na uhakika?
Niko na uhakika nitaifanya zaidi ya yeye.
Ni nini ambacho hiyo uhakika wako mbona ni tofauti na yake? Uliona nini haswa?
Kitu ya kwanza, kama tutaweza kuwa na county government ambayo inajali mwananchi wa kawaida, ambayo inaweza kuarticulate the rights of the people,
Right.
then itakuwa ni rahisi kwetu kama ma MCA kuweza kufanya hiyo kazi. Na ndipo nilikwambia ya kwamba naomba ile serikali ambayo tutakaounda iwe ni serikali ambayo inajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Unajua shida imekuwa katika hii county government.
Very true.
Silaumu ndugu yangu Thoya. Thoya wamesukumwa kwa ukuta. The county government haiwapatii pesa. Miradi ikifanyika inafanyika kutoka kwa mtu fulani, hakuna mahali MCA anahusishwa. Kama ni hizo basari lazima zitoke kwa governor ama county government, hakuna mahali wanahusishwa.
Right.
Sasa wamesukumwa kwa ukuta. Na unajua wakiwa wamewekwa namna hiyo hawawezi wakaongea shida za Mkenya wa kawaida ambao yuko chini.
Bila shaka.
Kwa hivyo mimi naomba Mwenyezi Mungu Aweze kutupatia gavana ambaye anajua haki za binadamu, mwenye ambaye atakuwa na hutu ndani ya roho yake ya kuweza kusaidia wale watu, ndio sisi tuweze kuimplement hiyo utendaji kazi.
Naam. Bila shaka. So wewe nikukate kidogo hapo Bwana John, nikikupata kwa makini unasema kwamba baadhi ya zile ama mambo ambayo Bwana Thoya hajafanyikiwa kufanya, pengine unafikiri pengine ni kwa sababu kuwa pengine county government pia ni sababu ya kusema kwamba imezuia.
Yes. Yeah.
Right.
Hiyo nina uhakika na hiyo. Sababu kama ni hiyo hospitali tuliandika proposal ya kujengewa hiyo hospitali. Kama ni hiyo primary school tuliandika proposal kwa county government na mbunge wetu wa Jomvu Honorable Badi, lakini haijafanyika.
Twale.
Na mimi nina uhakika Thoya amefanya kazi kadiri ya uwezo wake, lakini kulingana na ile msukumo uko pale, kusukumana na governor sijui na nani pale, ndio imefanya kusiwe na maendeleo katika wodi ya Mikindani na kaunti yote kwa ujumla.
Bila shaka. Na kwa mfano sasa tu, endapo umeweza kupata fursa hiyo ya kuweza kuwa mmoja wa wale ambao ni wawakilishi wadi wa eneo lile la Mikindani, ushirikiano wako na viongozi wengine ambao umeweza kuwataja, mbunge pamoja na gavana yule ambaye ataweza kuwepo, huo ushirikiano utakuwa wa kivipi? Maanake mimi naona tatizo liko pale kwenye ushirikiano.
Ndugu yangu, kitu ya kwanza, mkishachaguliwa na mmeshinda uchaguzi, regardless na umechaguliwa na chama gani, mnafaa mketi chini na muongee na mkae pamoja, mfanye kazi pamoja.
Right.
Whether you have been elected in ODM party, whether you have been elected by UDA, all those parties, inatakana tuketi chini tuongee na tufanye kazi kwa pamoja.
Right.
Na tuseme kuna mambo ambayo sisi kama ma MCA inatakikana tuyaangalie.
Naam.
Standing orders za county government, sheria ambazo zimepitishwa na parliament ya county.
Naam.
Kuna mambo fulani pale mimi wanga yanipendeshi sababu naijua. Kitu ya kwanza, mambo ya tax, kuincrease tax kwa mwananchi wa kawaida, hii lazima tuketi chini tuweze kuireduce na tuireduce.
Kuweza kujijadili. Right.
Mambo ya kuwekea makanisa ya kwamba wasifanye crusade, na wakifanya crusade wanalipa 50,000, tuweze kuondoa hiyo.
Where can the county government get the money kama hizo vitu utaweza kuondoa?
Sio kuondoa, unajua, sio kuondoa kabisa, ni kureduce, ndio mwananchi wa kawaida aweze kupata kufungukiwa na mzigo ulioko. For example,
Right.
sai Kongowea pale, mimi ni mwanabiashara, nikileta gari ya viazi kutoka kule nitatoa nilete hapa, kwanza nalipia sesi pale Miritini almost 2500. Nikiingiza pale Kongowea ndani inatakikana nilipe almost 37,000. Tunaelewana?
Naam.
How do you expect me to sell that hizo Irish potatoes? Na kitambo ifikie mwananchi wa kawaida kule chini itakuwa imefika pesa ngapi?
Very true.
Tunaelewana? So hizi hii tax ambao serikali ya kaunti inachukua nyingi kwa mwananchi iweze kupunguzwa.
Naam.
Zamani gari ilikuwa ni kuingiza Kongowea pale ilikuwa ni 7,000 na tulikuwa tunaokota almost 4 million every day.
Right.
Tunaelewana?
Naam.
M-Pesa, hii vibanda ya M-Pesa imeajiri watu wengi. Unalipa M-Pesa 12,000 kibanda kidogo, lakini transaction ambayo unafanya pale ukienda kulipa na Safaricom unapewa shilingi 7,000. Where do you expect huyu mtoto ambaye ako na M-Pesa pale atoe hii extra money ndiye aweze kulipa leseni ya hiyo. So tunaangalia hizo vitu.
Very true.
Ukienda hapa Kilifi, kibanda ya ama kaduka ka M-Pesa ni kitu 6000. Ukija hapa Mombasa ni 12. Sawa? Clubs ama mabaa. Mabaa ni industry ambayo imeandika watu wengi sana na watu wanasomesha watoto wao kupitia hapo.
Kupitia hapo. Right.
Night club unaambiwa ulipe 250,000 license na haujalipa mnaita neema, then sijui license kama tatu. Una expect yule mwenye ile kazi alipe mfanyikazi namna gani na yeye aweze kupata kakitu?
Bila shaka.
Inatakikana hizi leseni zote ziletwe pamoja. Ziletwe pamoja.
Pamoja.
Ndio yule mfanyi ile kazi, mwenye ile kazi aweze naye kujibakishia kakitu ambaye ataweza kulipa hawa nao ambao ni wafanyikazi wake, nao waweze kusaidiana huko nyuma nyuma.
Bila shaka.
Tunaelewana? So hiyo ndio vitu ambao tunataka kuchange.
Nakuelewa vizuri.
Yes.
Wengi ambao wamekuja kwenye kiti ambacho umeweza kile kikalia hapa, ukuja na viswahili kama hivyo vyako bwana. Utakubaliana na mimi mpaka hapo kwamba atakuja vizuri, atasema, atajieleza mpaka utaona kweli he or she is making some bit of sense.
Yes.
Lakini sasa pindi wanapochaguliwa yanakuwa mengine. What assurity unaweza patia watu wa Mikindani kwamba wewe endapo utafika kule huitakuwa tu ni hadithi na hekaya na kusema tu na ahadi ambazo haziwezi materialize?
Mr. Sandrak, kila kitu kimekuwa devolved.
Right.
Kila kitu kimekuwa devolved.
Devolved.
Mambo ya land yako devolved. Sawa. We can make our own laws here.
Right.
We can make our own laws here.
Laws.
Tunaweza tengeneza sheria zetu hapa, na ndio kazi MCA amepewa kutengeneza zile sheria. Itakuwa vipi sisi kama ma MCA hatutaweza kupitisha sheria ambayo ina reduce cost ya mwananchi?
Okay.
Mimi ndio nitaandika hiyo bill na niitable motion katika bunge, nione kama kuna wale ma MCA wengine ambao watakuwa like minded people watakataa kuipitisha na tuweze kuteremsha hiyo nini. Sababu ndugu yangu, usidanganywe.
Right.
Hizi biashara ndogo ndogo ndizo uwanga zinafanya uchumi unakuwa.
Bila shaka.
Huyu mama mboga, huyu mwenye bodaboda ndiye anafanya uchumi wa nchi ama uchumi wa kaunti unakuwa, sababu atakavyouza mayai yake mingi ama viazi yake nyingi ndio atakuwa analipa 20 20 kwa municipal council, municipal council anapata tax. Tunaelewana?
Naam.
Lakini wewe ukididimiza hii iwe sasa afanye hiyo kazi, wewe kama municipal council utapata wapi hiyo tax?
Very true.
Are you get my point?
Right.
Kuhusu mashamba, everything imekuwa devolved. 80% ya watu wa Mombasa ni masquatter. Ni watu hawana barua zao za maploti zao.
Bila shaka.
Tunaelewana?
Nakupata vizuri mheshimiwa.
So kama governor wetu na county government tunaweza tengeneza sheria ambazo kila mtu ambaye ako na ploti yake, hata kama wewe uko na ploti yako kule Kibarani ama uko na kaploti kako wapi, upewe namba ya ploti yako, huo unalipa hiyo land rate katika county government direct. Then the county government of Mombasa itakuwa na earning nyingi kuliko iliyoko sasa. Tunaelewana?
Nakuelewa.
So vitu kama hizi ndizo zinatakikana tubadilishe na tuangalie ni vipi watu wataweza kusaidika.
Right. Lakini sasa tukiangalia kwenye swala zima la legislation na kutengeneza sheria, sijui mimi shida iko wapi, hususan pengine wewe pengine umetangamana na wale ambao pengine ni utayari wako kwenye harakati hizo za uwakilishi wadi, endapo wako katika pale chamber za assembly pale, sisi tunaona kwamba pengine hakuna sheria ambazo zinasaidia huyu mwananchi wa kawaida, haswa ukizungumzia haya mambo ya tax pale, mambo mengi mengine pale, tatizo liko wapi pale ndani ya chamber? Is it because kwamba tumechaguliwa na chama kimoja ndio maana unaona we take instructions from one side?
Sadaka, shida iliyoko hapa Mombasa, na ni Mombasa tu, shida iliyoko hapa Mombasa ni kwamba ma MCA waliwekwa mfukoni.
Wamaanisha nini ukisema kuwekwa mfukoni?
Nasema waliwekwa mfukoni nao wakubwa, sitaji ni akina nani, ya kwamba hii kitu tunaipitisha namna hii na lazima mpitishe namna hii, lazima unataka utaki, lazima ipite namna gani
Wewe unataka hutaki hivyo.
ndio sisi tuendelee kuna na mnapewa. Wewe unajua mambo ya siasa, mnatembezewa mbaaza juu ya meza, inabidi mkubali
Right.
ya kwamba mambo yaende namna gani venye wanataka wao, unaelewa?
Venye wanataka wao.
Na ndiposa nikakwambia Mungu atusaidie tupate gavana ambao ako na roho ya kiutu,
Right.
tunaelewana? Alafu sisi tukiwa pale kama ma MCA tutaweza kupitisha hizi sheria na zile tunaona ni mbaya katika standing orders ya county assembly tutaondoa.
Right. Kwa hivyo unasema kwamba ukipata fursa kuelekea kule kwenye chamber Mombasa County Assembly pale, tutaweza kuona tofauti kadha wa kadha pale. Kwamba wewe hata ukitembeshewa bahasha kiwango kipi na uzito kiasi kipi utapuuzilia mbali.
Ndugu yangu, sioni unitembezee mbahasha ya 200,000 niumize watu 300,000 ama 400,000. Tunaelewana? Mimi ni mwanabiashara na najua we Sandrak, njioni lazima ununue sukuma.
Bila shaka.
Kusema ule ukweli, hata iwe we ni nani, we ni gavana ama nani, lazima jioni ukule mboga
Lakini leo ni nyama, leo ni Monday.
ama hiyo tuseme hiyo nyama lazima ununue.
Naam. Okay.
Tunaelewana?
Naam.
So kusema ni kupakana nini, mimi sioni. Nimekwambia mimi nitaandika bill na niitibu katika parliament na niipigie upato ishinde, ya kwamba zile vitu zote tunaona zinafinya mwananchi wa kawaida.
Right.
Na wacha nikwambie nani Sandrak, wewe ukiwa mzee kwako, watoto wakiwa wameshiba ndani ya nyumba, wewe hata ukatembea bila nguo uko mbele.
Bila shaka.
Kwa hivyo county government of Mombasa, watu wa Mombasa wakiwa wameshiba na biashara zao zinaenda mzuri, hata county government iko sawa sawa. Unaelewa?
Right.
Hiyo ndio kitu mimi nasema.
Bila shaka.
Yes.
Yule mvota wa Mikindani ambaye anakutazama pale, mheshimiwa, wanapata pengine anaona anaenda kuleta mheshimiwa mwenye ana value sana masuala ya kisheria. Is that the case? Kwamba wewe uko upande huu wa legislation sana, utahakikisha kwamba unasukuma mambo ya legislation sana ndio ili mambo yaweze materialize kule chini.
Yeah.
Tofauti na kwamba pengine utakuwa mchapakazi katika kuhakikisha kwamba sijui maji yamepatikana, ama nimenukuu vibaya?
Ni hiyo, ni hiyo. Maji imepatikana.
Right. Na tukirudi sasa pale Mikindani ambapo umenitajia baadhi ya zile matatizo ambazo watu wengi wanapitia haswa kwenye swala zima la maji, ni swala ambalo mimi nimelishuhudia, hata pengine tumeweza kufanya baadhi ya makala tofauti tofauti kuona jinsi maji yana matatizo pande zile za Mikindani, kwa hususan katika maeneo ya slum areas.
Yes.
Na sidhani kwamba ni mara ya kwanza linalozungumziwa. Hili ni jambo ambalo liko katika domain zetu za media, watu wamezungumza, viongozi mbalimbali wanakuja wakienda wakizungumzia hilo jambo. Swala hili la maji, mheshimiwa, hebu tueleze wewe utalihandle vipi?
Bwana Shadrack, kumekuwa na cartels
Right.
ndani ya county government. Wewe unakumbuka kama ulikuwa hapa wakati kulikuwa na hizi vibanda za maji, kabla ya county government ijakata hiyo maji yote na kubeba mita, kila mtu alikuwa anapata maji.
But very true.
Si ni kweli? Na ni kwa nini walifanya hivyo? Walifanya hivyo ndio watu wao waweze kupewa tenda, waweze kusupply maji. Tunaelewana? Sio Mombasa Cement peke yake anapeana maji. Kuna wengine magari mengi yanauza maji. Mimi nafanya county government, nanunua gari yangu, napewa tenda ya kusupply maji kiwango sehemu fulani. Yule ako na gari yake na ni wangu, anapatiwa tenda ya kusupply maji slums fulani. Hiyo ndio kitu imekuwa ikifanyika.
Right.
So tukiingia pale ni kulegeza zile pipes ama ile system iliyokuwekwa ya maji, na iwe monitored kuwa kila mtu analipa maji. Tunaelewana? Hiyo ndio iko tu.
Right.
Hakuna kitu kingine.
Kwa hivyo swala la maji linatibika wakati ambapo wao makateli unaotaja watakuwa wameondolewa.
Yes, kabisa kabisa kabisa, hakuna maneno inaweza kwenda nini hapo. Si nimekuuliza, ilikuwa inafanyika kabla vibanda vijakatwa, wewe ulikuweko.
Aha.
County government ikitoa mifereji yote na kukatakata pipe zote na kila kitu, wakabeba wakapeleka kule kwao, ikabaki watu hawana maji. Hatukumaliza wiki 2 gari zikaanza kuteremka, na hata ukiulizwa hii gari ni ya nani huwezi sema. Inauza maji na shilingi, unawekewa kwa matangi unauza na 20.
Right. Na how easy it is, manake ukiongea hivi mtu anafikiria kwamba pengine ukiingia leo kesho tayari au makateli umeondoa wote. Mheshimiwa, wadhani wajua hapo una deal na watu
Kabisa, nadili na watu.
na unawafahamu.
Kitu ya kwanza mimi nikishaingia nitashughulikia ya kwangu kwanza, watu wangu wapate maji,
In which way now?
na mimi nitajua ile njia nitatumia. Nitatumia director wa maji na wale viongozi ambao wako katika maji.
Right.
Water is an independent institution. It is not in county government.
Right.
Unaelewa?
Right.
So nitakaa chini na wale viongozi ambao wako kwa maji waweze kuniwekea maji kwangu, sababu area ya kwangu ndio kuna birika kubwa ya maji. Siwezi nikawa watu wananunua maji shilingi 30 na birika iko hapo ya maji. Hata ndovu ndugu yangu ukikatia maji na pipe iwe inapita karibu inavunja, inavunja hiyo pipe inakunywa maji. So hiyo kitu ya kwanza nitahakikisha ya kwamba watu wangu wamepata maji.
Right.
Unaelewa? Hiyo ndio iko.
Bila shaka.
Alafu kwangu kukishapata maji, tuangalie sehemu zile zingine kulingana na sheria ambayo tutakaopitisha wapi? Bungeni.
Right.
Yes.
Tukikuja katika, tukiachana na hayo ya maji, maanake umezungumza sana kuhusiana na masuala ya maji na jinsi baadhi ya yale mambo ambayo utaweza kufanya kusaidia katika kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo muhimu inapatikana. Tukikuja katika sekta ya elimu ambayo pia ni mojawapo ya yale ambayo umeweza kutaja kuwa utaweza kupeana kipaumbele endapo utaweza kuchaguliwa hapa. Kumekuwepo na hali ambayo haieleweki hususan katika maeneo ambapo tupo, utasikia kwamba kuna minong'ono ya kusema mradi huu pengine ni wa mbunge, huu ni wa mwakilishi wadi. Hususan katika hii sekta ya elimu kuna kuwaga na tashwishi haswa katika kuhakikisha kwamba shule zinaweza kuongezeka katika eneo hilo la Mikindani. How will you go about it?
Ni kama vile nilivyokuambia hapo awali. Niko na mpango na hata tumetenga plot kule ya kutengeneza kuongeza skuli. Unajua kisheria inatakikana every location kuwe na skuli, primary school na kuwa na health center.
Right.
Tutaelewana?
Right.
Na hizo ukiangalia hapa Bilikani location ni kutoka Bangala kuja hivi. Tukiwa na a modern health center ya serikali na tuwe na primary school ya serikali. Sehemu zile zingine Mikindani kunazo. Mikindani kuna Amani Primary School, kuna Kwashe Primary School, kuna Mikindani Primary School.
Right.
Unaelewana? Kule ziko tatu na zaidi ziko kama nne tuseme. Lakini ili ukiangalia hapa mpaka Kibara hakuna skuli hata moja. Hakuna hospitali ndugu yangu. Watu wa area hii wakitoka hapo atakwenda hospitali labda waende Port Reitz ama waende Mikindani. Kutoka imagine kutoka Kibarani uende Mikindani hospitali kupewa Panadol ama kupewa dawa za malaria. Unaona aje hiyo maneno?
Ngumu sana.
Si ngumu hiyo? So kuhusu elimu nilikuambia hapa, ukitaka maziwa usifuate ndama.
Right.
Fuata ng'ombe anayefanya nini?
Anayetoa maziwa.
Anayetoa maziwa. Wewe unafuata ndama na sio yeye inatoa maziwa. Basari nitakuwa napeana skuli.
Okay.
Basari zitakuwa zinaenda skuli.
Shule.
Huyu headmaster ndiye anajua ni watoto wangapi wamepita kwa hii skuli, ni wangapi wanataka basari. Tunaelewana?
Naam.
Nawapa basari pale. Naenda skuli zote nawapa basari wapi? Pale. Na hii basari itakuwa imegawa kwa kila mtu.
Right.
Itakuwa imefikia kila, hakuna mwananchi wa kawaida atakuwa hajafikiwa na hiyo basari.
Tunaelewana?
Nakuelewa.
Hiyo ndio itakuwa. Yes.
Right. Na katika pia wajua, kutokana na hilo swala la kusema kwamba pengine basari utazipeleka shuleni, what have you, kuna ile hali ya kusema kwamba utasikia kwamba kiongozi ni mzuri, lakini wale watu ambao wako karibu naye, kwamba ukitaka kumuona kiongozi huyu lazima upite kwa huyu ndio uweze kumuona. Hiyo hali ya wale ambao wanafanya kazi na wewe katika pengine ofisi yako unaichukulia aje? Wewe ni kiongozi ambaye wananchi watakufikia kwa urahisi ama itakuwa ni kibarua kigumu pia kukuona?
Ndugu yangu Sandra, mimi nimezaliwa kwa watu na mimi ni mtu wa watu.
Right.
Hakuna vile secretary wangu atakusimamisha wewe usije kuniona. Hiyo itakuwa ni mandatory. If anybody comes to my office, hanione. Uwe uko na nguo, uwe hauna nguo, iwe ni mwenda wazimu, iwe ni nani, lazima aone kiongozi wake.
Simu za watu.
Simu yangu itakuwa 24/7. Mimi si mwizi.
Mheshimiwa, wayasema hapo utayafanya ama?
Nakwambia ukweli. Unipigie simu niambie John, iko nataka unifanyie kitu fulani. Kama nitaweza nikwambie Sandra, jameni, hapo sitaweza ama hapo nitaweza. Lakini sio kukata simu.
Right. Kwa hivyo wewe ni kiongozi ambaye utafikiwa na wananchi wako.
Yes, kabisa.
Hiyo ni kitu unawaambia wakuwe.
Hiyo ndio iko kabisa. Hata wanajua, wananijua. Yes.
Right. Na katika pita pita zako pale katika maeneo ya Mikindani, pengine nikuulize, unahisi watu wanakupokea kwa kivipi yani? Kwa ground yani mambo iko vipi?
Ndugu yangu Sandra, watu wananipokea mzuri. Na unajua mimi na intermingle na kila mtu. Uende kwa mabunge ya kisiasa, uende makanisani, uende kwa vikundi vya kina mama.
Right.
Yaani hizo avenue zote ambazo zinaleta watu pamoja, hakuna mahali siendi. Na watu wananipokea mzuri. Na nawaeleza sera zangu. Unajua siasa ni sera. What are you intending to do when you become an MC?
Hii siasa ya 2022 ama pia hizo za nyuma pia ilikuwa ni sera, uko sure mheshimiwa?
Yes. Hii ya 2020, hata ile ya nyuma.
Mimi naona kwamba voters wetu wengi.
Niliuza sera. Niliuza sera ndugu yangu. Singelipigwa kura ngiri 4 na watu ambao wamesoma kama wewe 4000 niwe sikuuza sera.
Right.
Yes.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, mwambia mheshimiwa hapa mtakiwa huyu. Sijui iwapo unakubaliana na maneno yake ambayo anasema hapa, endapo atachaguliwa ataweza kuyafanya. Iwapo unakubaliana naye pia unaweza wasilisha ujumbe wako mfupi kwenye nambari unayoiona hapo chini ya runinga yako. Itakuwa vizuri kabisa ukituandikia arafa, unatuambia unatazama ukiwa wapi, iwapo unakubaliana na semi za mheshimiwa mtakiwa hapa Bwana John Mukaira, ambao akizungumzia kuhusiana na baadhi ya yale malengo na azimio lake la uongozi ndani ya mwaka 2022 wakati ambapo atakuwa anataka kuwakilisha wadi ya Mikindani kule katika eneo bunge la Jomvu. Lakini kuna hili swala ambalo watu wengi ama wa voters wengi hulizungumzia kusema kwamba nyinyi huwa sana sana wakati wa kura ndio mnatuendea sisi, lakini mnapokuwa mshapata ile kura hatuwaoni tena kwenye ile mikutano, kwenye hao mabunge hatutakuona mheshimiwa, pale makanisani hatutakuona. Sijui hilo pia unalisema vipi na unawachua kivipi?
Ndugu yangu Sandra, nitakuwa nimeenda wapi? Nitakuwa tu Mikindani.
Right.
Watakosa kuniona namna gani na niko Mikindani? Sasa wewe niko kwa hii TV yako, nitakosa kukuona?
Itegemea mheshimiwa. Naweza kuja kukuita wakati umekuwa mbunge, mwakilishi wadi, alafu ukatae kuja useme tungoje kampeni.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nitakuwa na watu. Watu ndio walinichagua.
Right.
Yes.
Kwa hivyo hakikisho liko kwamba wewe utahakikisha kwamba unaona nao all the time.
Nitakuwa available all the time. Yes.
Right. Na pengine wakati unapita pale nje na kina mama wanapozungumza na wewe, vijana ambao wanazungumza na wewe, kwanza tuanze na hawa kina mama alafu tutazungumzia mengi ya vijana, manake ndo mengi zaidi. Hawa kina mama wetu pale mashinani wanataka nini haswa? Bother, yani the biggest bother yenye wako nayo ambao wewe ukitembea kwa mama huyu utasikia amelitaja, ukitembea kwa yule umelitaja.
Wakina mama mtaani wanataka kuinuliwa kibiashara na watoto wao wapate basari. Hakuna kitu kingine wanataka. Wasome watoto wao.
Hawana haja na magari wale huko.
Hawana haja na magari. Biashara yake inuke aweze kupata school fees ya mtoto wake. That's all.
Na katika hivi vikundi vya kina mama, manake viko vingi na najua pengine umewahi kudili nazo, umeweza kuwatembelea, unalenga kufanya nini na hivi vikundi vya kuinua hawa kina mama?
Nafikiri Bwana Shadrack, mimi kama Johnson John ndio nilianzilisha vikundi katika Mombasa huu 2004 nikitumia benki ilikuwa inaitwa Kelef Bank wakati huo. Niliunda kikundi ya kwanza hapa Wayani na tukaweza kuendeleza hiyo tukikopesana, nikiwasainia loan kutoka benki, wanachukua loan na watu wakainuka.
Right.
Bwana Shadrack, ukiweza kukusanya hizo vikundi vya kina mama
Okay.
na uweze kuchukua manager mmoja wa banki hapa, either Equity, Family Bank, sasa naona wanatembea mtaani, uambie nimerecruit vikundi vya kina mama kama 50, na hao akina mama wanafanya table banking ya shilingi 50 kila siku ama 20.
Right.
Nataka muwarejiste katika benki yenu waweze kupata loan ndogo ndogo,
Bila shaka.
watapata. Na kwa vile mimi nitakuwa mheshimiwa, banki itaniconsider sababu watakuwa wanajua wako na protection ya kupeana ile loan, wale akina mama wapate nini? Pesa ya kuendeleza biashara zao with affordable tax. Tunaelewana? Pesa iko imewekwa katika serikali. Serikali ya Kibaki ilileta Women Fund ambayo hatujuangi inaenda wapi, and it is there. Wakati wa Kibaki Women Fund, Youth Fund ilikuwa inafanya kazi.
Naam.
Kama serikali ambayo tutakuwa nayo itaweza kulegeza hizo pesa za Women Fund na Youth Fund ambayo it is in our constitution, then we can use that money kupeleka kwa wakina mama waweze kupata loan na kuendeleza biashara zao mbele, sababu kila constituency inawekewa pesa yake.
Very true. Right.
Tunaelewana? So maneno iko namna hiyo, iko maneno mingi ya kusaidia hao watu kupata kakitu na wanaendelea.
Right.
Yes.
Unajua, mimi unajua kinachonishangaza mheshimiwa ni kwamba Kenya unazungumzia hapa, sijui kwa nini hao wenzako hawavioni.
Hawana akili hiyo.
Right.
Yes. Mimi nimesoma bwana. Na mimi nimetoka mahali iko biashara na mahali kazi zinafanyika.
Ina maana wale hawajasoma.
Na unajua kule kwetu miraa unaelewa hii maneno.
Kwa hivyo unasema pia hiyo history na background mahali umetoka inasaidia pakubwa.
Yes. Yes. Inasaidia.
Right.
Inasaidia. Yes.
Na hawa vijana wetu wa bodaboda hususan wao ndio huwa sana sana ikifika wakati wa kampeni kama hivi utaona kwamba wanatumika. Nitatumia hilo neno kwamba nyinyi wanasiasa huwa mnalenga sana kuwatumia. Time hii round, what are you looking forward to kusaidia hawa watu wetu wa bodaboda pia?
Watu wa bodaboda katika Mikindani Ward nitawafungulia sacco ambao wao wenyewe ndio watakuwa na run hiyo sacco
Yao wenyewe.
yao wenyewe. And then tutafute fund nje za kuweza kuongeza katika ile kiti yao waweze kujiongeza mapato. Unaelewana?
Right.
Kama mko watu 10 na kila mtu ana pikipiki, hawa mkiwafungulia hii sacco wanaweza kuongeza pikipiki zingine mbili zikodishwe watu wengine nao waendelee kupata mshahara kwa hiyo pikipiki, na pesa hiyo inaingia wapi? Pale kwa sacco.
Sako. Right.
Na ikifika mwisho wa mwaka wanakaa chini wanapiga hesabu. For example, Shadrack, nataka kukuambia hii gari mnaona ni zinaitwa Chania ilianza kama na mtu mmoja. Alinunua gari akaregister sacco na gari akaiandika Chania.
Moja.
Sawa. Akaniapproach mimi, nikanunua basi ingine nikaweka kwa ile sacco. Wewe nao ukaapproachiwa ukanunua ingine ukaweka kwa ile sacco. Wewe unakaa nyumbani unaletea yangu pesa yako. Huku yeye anarani gani nini ile gari. Sasa hii Chania iko na zaidi ya magari 1000 Kenya hii.
Right.
Tunaelewana? Na wenye hizo magari wanapata pesa. Na mwenye sacco anapata nini?
Right.
That's how we can utilize Our common sense kuweza kusaidia hawa watu. Yes.
Right.
Yes.
So your biggest approach ni kusaidia yule mwananchi wa kawaida pale atoke pale chini ainuke.
Mwananchi wa kawaida. Yes.
Hiyo ndio kitu ambacho unakuja kuleta kwa manifesto.
Hiyo ndio kitu mimi nataka kufanya. Yes.
Right. Na katika siasa wengine wanasema kwamba ni mchezo mchafu, sijui mchezo mbaya, wanayata majina mengi sana pale. Umejizatiti vipi yani uko ready?
Siasa sio mchezo mchafu. What is the word politics means? First of all, siasa ni njia ya kutafuta inayotumika kwa mwananchi kutafuta kiongozi bora.
Bora.
So sisi kama wanasiasa ndio wanga tunafanya siasa iwe mchezo mchafu. Unaelewa? Kama mimi na wewe tutaweza kuketi na tusikizane, tusiende kuongana kule, wewe uje upigwe ama wewe uongane mimi nije nipigwe, siasa imekuwa mzuri.
Naam.
Tunaelewana?
Right.
Yes.
Kwa hivyo katika siasa zako ambazo umeweza kupitia mwaka 2017, unahisi kwamba kuna baadhi ya zile lessons ambazo umelearn ambazo utazitumia mbeleni? Kama zipi kwa mfano?
Kitu ya kwanza, siasa ya Mombasa ni msukumano. Ni msukuma mpaka uwe na guts za kusukumana na wanaume. Siasa wa Mombasa, you can be killed. Unaweza ibiwa kura ukiona,
Kuchafuliwa jina.
unaweza kuchafuliwa jina, yaani maovu yote unaweza fanyiwa.
Right.
Lakini nimejipanga,
Right.
nimejipanga kisawasawa.
Wasiwasi wowote?
Hakuna wasiwasi ndugu yangu. Wasiwasi ya nini?
Right.
Yes.
Kwa hivyo nyinyi ni wale wa kusema kwamba mwananchi ndio aamue.
Hakuna wasiwasi.
Na ikienda the other way round, maanake kuna ile hali ya kusema kwamba nilishindwa kwa sababu walinipeleka hivi hivi.
Ikienda italingana na pia nimeshindwa namna gani.
Okay?
Tunaelewana? Hakuna vile mimi niko na agent wangu kwa hii kituo aniambie nimepata kura 50, wewe unakuja kuniandikia nimepata kura 20. Hii haiwezekani, hiyo ni wizi wa wazi. Nimeweka yule agent pale aweze kuniarifu ni nini kimetokea pale. Tunaelewana? Yes.
Wengi kwa sasa Bwana John wanatilia shaka utendakazi na usimamizi wa IEBC. Huku mashinani pia hilo munaliona ni kama ni tatizo.
Bwana Shadrack, IEBC it is an independent body ambao iko katika katiba yetu. Na wakati tukiunda hii katiba tulipatia IEBC powers za kuzisimamia kama independence, yani tuseme independence. Na kusema huru ukweli, hapa chini ni sisi wanasiasa ndio uwanga tunatakanga sana kuharibu watu wa IEBC.
Right.
IEBC wanga iko very independent. Lakini unajua hata gunia ya mahindi haikosi moja mbaya mbili. Tunaelewana? So yule mtu wa IEBC hapa chini akija ambiwe wewe nipitishe iko milioni zako 2 hapa, na hajaona pesa kama hiyo kutoka azaliwe ndiye ametoka mashambani, obviously atafanya nini?
Atapitisha.
Atapitisha. Lakini sasa hiyo sio IEBC, huyo ni mtu binafsi, sio IEBC.
Mwenyewe. Right.
Tunaelewana? Kwa hivyo IEBC, it's very independent.
Right.
Yes.
Kwa hivyo you're confident with the kind of preparations wako nazo and you're ready to go.
Yes. Kabisa. Kabisa niko tayari. Yes.
Right. Now, katika wengine watauliza pengine, wajua wanataka kujua Bwana John Mukaira, wajua kuna wale wa kusema kwamba mkono mtupu haulambwi. Wapo watu pale nje hususan vijana ambao sana sana huwa wao wanasema kwamba usitukujie sisi na maneno makavu. Hao huwa unawahandle vipi?
When you go to Romans, do what Romans do.
Very true.
Sawa. Ukienda kwa wale ambao wanataka mkono mtupu usilambwe, basi naenda na hiyo njia ya kwamba mkono mtupu haufanyi nini?
Aha. Haulambwi.
Wanaramba kidogo. Tunaelewa.
Okay.
Yes.
So hiyo hauna shida nao.
Haina shida na nao.
Right. Lakini unafikiri kwamba hiyo mentality ya kusema kwamba mkono mtupu haulambwi polepole na inadidimia? Maanake kuna wengine wakizungumza nao wanasema kwamba kuna muonekano kwamba yule voter pale nje anajaribu kujitengeneza sahihi, mawazo yake anayabadilisha.
Ni kama kweli hiyo kitu inakuja ku happen. Tutatoka katika hiyo era ya kwamba lazima mtu aongwe ndiye apige kura ama kusupport.
This time round naona watu wanafuata sera za mtu. Hiyo ndio inakuja kuhappen. Miaka ingine 10, 20 to come, people will be voting according to the ile sera za mtu.
Sera kona.
Yes.
Right. Na ukijipiga tia msasa wewe mwenyewe unalenga kwamba sera uko nazo, umejipanga kabisa, manifesto uko nayo.
Niko sawa, mimi niko sawa.
Kule nje watu wanakujua.
Niko hata kwanza uwanga iko kwa kitabu ya kichwa.
Si lazima, hata nimeona huja kuja na notes.
Mimi ya nini? And niko sawa.
Right.
Yes.
Nataka uangalie pale kwenye kamera pale mheshimiwa, tukimalizia. Sijui kwa nini nakuita mheshimiwa na huja kuwa bado, lakini yote tisa kubwa utakuwa nishaona mbele.
Yes. Ni sawa. Ni maombi mazuri. Ni maombi mazuri. Ni maombi mazuri.
Kuna yule vota ambaye anakutazama pale wa Mikindani.
Yes.
Hebu zungumza naye kwa dakika moja.
Asanteni sana. Kwanza ninashukuru Boss TV na ndugu yangu Sandra kunialika katika hii TV yetu.
Right.
Hii ndio TV yetu ya mtaani. Na ningeliwaomba watu wote ambao wako Mombasa hii na mahali popote ambapo hii TV inafika waweze kuwa wanaangalia hii TV. Ya pili, ningeliomba watu wangu wa Mikindani. Mimi ni kijana yenu. Mlinijaribu 2017 na mkanifikisha mahali nilifika. Mimi nawahakikishia 2022 niko na ile ile miradi niliyokuwa nimepanga kufanya wakati ule, nitakapopita nitaifanya hiyo miradi. Na mimi nitakuwa na nyinyi, nyinyi watu wangu, na sina maneno kabisa, najua mtaweza kunisaidia. Sina uwezo mkubwa hivyo, lakini kidogo ile akili niko nayo katika kichwa yangu, tunaweza kuitumia kuweza kuendeleza maisha ya watu wetu wa Mikindani. That's all.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, umeweza kumsikia hapo ambaye ni mmoja wa wale wagombea kwenye kiti cha wawakilishi wadi katika kaunti ya Mombasa, hususan eneo lile la wadi ya Mikindani kule, Mheshimiwa Mtakiwa ambaye ni Bwana John Mukaira aliweza kugombea mwaka 2017 akaweza kutoka nambari ya pili baada ya kushindwa na aliye sasa ambaye ni mwakilishi wadi wa pale eneo lile ambaye ni Juma Renson Toya, Mheshimiwa Renson Toya, na mengi ambayo amezungumza pale kutokana na hali halisi ya uongozi wake. Bwana Toya akasema kwamba amekubaliana kuwa ameweza kufanya jambo ambalo linaonekana licha kwamba zipo baadhi ya zile changamoto, lakini anahisi kwamba yeye ndiye bora zaidi kuliko yule ambaye yuko kwa sasa. Iwapo unahisi endapo wewe ni mkaazi na mmoja wa wale wapiga kura katika eneo hilo la Mikindani, iwapo unahisi kwamba utaweza kumzawadi nafasi ya kuweza kuwa mwakilishi wadi wako, basi wewe ndio utakuwa muamuzi. Sisi letu ni kuhakikisha kwamba tunamleta hapa ndani ya studio ili aweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na yale yote ambayo atakuwa analenga kuyafanya kwenda mbele kadri ya jinsi tunavyosongea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Jumbe ni nyingi sana hapa, anasema good morning, nawapata vizuri sana nikiwa Shimanzi. Nambari yake ya simu inaisha na 934 934 hiyo. Anasema kwamba viongozi wote ni sawa, kabla hawajapata hutoa ahadi nyingi, lakini wapatapo husahau kila kitu isipokuwa familia. Mbuzi ni wale wale, tofauti rangi. Ni kweli kwamba mbuzi ni wale wale, tofauti ni rangi, ni rangi, mafikira yake bila shaka.
Ni maoni yake, ni maoni, mafikira yake.
Na mheshimiwa, unajua kuna pia, kabla sijakuuliza, kuna negative comments ambazo huwa pengine kwa social media zenu nyinyi kama wale waheshimiwa mnapata. How do you handle hizo masemi kama hizo?
Mimi hata ukaniongelea namna gani, I take it for granted.
Haikukeri
Yes, I nikeri and I can even call you.
na hata ikushushi moyo?
Hainiguzi moyo because ni haki yake.
Right.
Unaelewa? Lakini naweza kuwa ni vile hatujawahi patana tuketi chini tuongee. Sasa mimi mtu kama huyo namjaribu kumleta pamoja, niongee naye mwenyewe direct.
Nikakuelewa zaidi.
Niweze kumshawishi direct. Yes.
Hakuna hata siku moja mheshimiwa ushaiketi ukasema ili swala la siasa wacha ifikie hapa, nimeachana nayo?
Haijawahi fika hapo.
Nini nakupatia huo msukumo?
Nataka kuwa kiongozi.
Right.
Yes.
Na lazima ukuwe kiongozi.
Lazima nikuwe kiongozi.
Liwe na liwe.
Liwe liwalo.
Safi kabisa. Mwingine anasema kwamba mimi ni coach wa Methodist Changamwe.
Maoni mazuri kutoka kwa mheshimiwa hapo, na mshauri anitafute tuongee zaidi. Anajulikana kama Peter Ogutu maarufu kama Coach Father Migadini, unamfahamu?
Ndugu yangu. Ndugu yangu.
Right, alafu mwingine anasema kwamba napenda thinking ya mheshimiwa amtakiwa hapo, pongezi kwake na tunamtakia kila laheri. Anajulikana kama Alphonse huyu, nambari yake inaisha na 276. Nafikiri ni jumbe tu zile ambazo zina come through kuhusiana na yale yote ambayo tunazidi hapo. Hello Boss TV, napongeza kipindi, barikiwe sana. Bila shaka huyo natumai alikuwa anatuombea mema na baraka tele hapo.
Yes.
Lakini mheshimiwa, kuna wale ambao ni baadhi ya wale ambao mtakuwa mkigombea nao na pengine umeweza kuwasikia wamejitosa kinyang'anyironi.
Yes sir.
Hata kuna wale ambao pengine unahisi pengine pia pengine Bwana Thoya atataka tena kuwa mwakilishi wadi. Kwa wale ambao utakuwa nao kwenye debe, one word, unaweza kuambia nini?
Kitu ya kwanza, Thoya anataka ubunge, hataki tena MCA.
Ni mapema muone kwamba pengine atafika aseme ninarudi huku.
Ya ametangaza. Huwezi tangaza kwa siasa halafu rudi nyuma tena.
Yuko wazi kabisa. Aha.
Kwa hivyo ametangaza na tunaunga, yes, tunaunga mkono akiwa huko.
Na akuendorse.
Ni rafiki yangu, tunaketi na tunaongea.
Ama ngoja, unataka kuendorse ama hutaki endorsement?
Hata sio kwenda, mimi nitajiombea, si aniendorse. Nitajiombea, yes.
Right. Aha. Na kwa wale ambao wanagombea?
Ndugu yangu, kiti ya siasa ni ya kila mtu. Na mimi siwezi wale wote ambao wanasimama, hata last election tulikuwa tumesimama watu 12 wale walifika kwa debe, lakini Thoya ndiye aliweza kushinda. Hakuna namba 2 kwa siasa.
Naam.
Siasa namba 1.
One.
So hao wote ambao wanasimama, siku ya kupiga kura atakayeshinda ni mmoja, au wengine watakuwa wameenda kando.
Mmoja.
So mimi nawaomba tu tufanye siasa ya amani, siasa ya kuleta jamii zote pamoja, siasa ambayo itaweza kuongoza wananchi wa Mikindani na kupeleka mambo yao mbele.
Bila shaka.
Sio siasa ya chuki, ati wewe unanichukia, Mithiaro ananichukia pande ile, yule mwingine ananichukia na mimi nachukia. No, we should have work as one team and let the people decide.
Very true.
Siasa ni wewe uombe kura nyingi kuliko yule mwingine. That's all. Yes.
Na pengine mtu anaweza kuwa keen kuuliza, japo ulitoka nambari 2 baada ya kushindwa na Bwana Thoya, mnafanya kazi kwa ukaribu?
Rafiki yangu hata sasa nikampigia simu anachukua.
Right.
Yes.
Hana wasiwasi wowote?
Hana wasiwasi.
Bila shaka.
Ni best yangu sana.
Kwa hivyo mlifanya handshake? Hata hamkukosana, hamkukosana.
Si hata handshake. Ni rafiki yangu.
Unajua kila mwanasiasa husemanga huyu ni rafiki yangu.
Sababu hata Biblia inasema mtu aliyechaguliwa na watu kama kiongozi mheshimu. Hiyo ni sheria ya unampa heshima yake.
Kwa hivyo unampa heshima yake. Right.
Unaelewa? Hiyo ni Biblia inasema.
Safi kabisa.
So mimi namheshimu, nampenda, ni rafiki yangu na tunafanya kazi pamoja.
Bila shaka. Bila shaka. Na mtazidi kufanya kazi kwa pamoja.
Yes. Na tunazidi kufanya kazi pamoja.
Bila shaka tunakutakia kila laheri Bwana John.
Yes.
Asante sana kwa kuja.
Asante sana Bwana Shadrack.
Right.
Yeah.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, natumai sisi hatuna la ziada ila kusema asante sana wewe mtazamaji kwa kuweza kukaa chini na kututazama. Kama kawaida, hatuchukulii hiyo kwa urahisi, ni jambo la msingi sana ambalo mmeweza kukaa chini na kututazama. Tunasema asante sana, tuweze kufanya hivi tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na kwa wale ambao wangependa kuonana na mheshimiwa, ungependa kuwataka kumwasiliana naye, utakuwa unatujuza, alafu tutakuwa tunamfuatishia jumbe zenu pamoja na nambari zenu za simu.
Tampana.
Atakuwa anazungumza nanyi pale mashinani kadri ya jinsi anavyosonga mbele kwenye kampeni yake ya kutaka kuwa mwakilishi wadi ya Mikindani katika eneo bunge la Jomvu. Lakini kutoka kwangu pia ningependa kushukuru wale wote ambao wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka makao makuu ya Boss TV hapa County 001 Mombasa, nikianzwa kabisa na mpiga picha wangu ambaye ni Bwana Sami Lubanga akisaidiwa na wengine wengi sana tuko nao hapa ndani ya studio, japo majina ndo pengine ananikoroga. Lakini kule mwisho pia ningependa kuwashukuru director wangu mwelekezi kwenye kipindi siku ya leo Madam Josephine Zuve, alafu akisaidiwa na producer wangu Bridget Omondi huyo almaarufu kama Mtanange. Kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Asante sana, tuweze kufanya hivi tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kuwa na siku njema na kutakia uweze kuburudika na utazamaji wa vipindi vingine babu kubwa ambavyo vitakuwa vina come through hapa ndani ya Boss TV. Jina langu ni Shadrack Ogega. Stay safe.